Viongozi wamehimizwa kuzingatia matumizi bora ya fedha za NGCDF, mojawapo ikiwa kupa kipaumbele ujenzi wa vyoo na mifumo bora ya usafi katika taasisi za elimu. Wito huu umetolewa na viongozi, walimu na wazazi kutoka eneo bunge la Maragua, wakionyesha kuwa usafi duni haswa wa vyoo ni hatari kwa wanafunzi na unaweza kusababisha magonjwa yanayotokana na ukosefu wa usafi. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Hii ndiyo hali ya vyoo katika shule za msingi za Mushagara, Matanya na Keo katika eneo la Maragua, ambayo imesababisha wazazi kuonyesha wasiwasi wao kuhusu hatari za kiafya kwa watoto wao na hofu kubwa kuhusu ustawi wa wanafunzi katika mazingira ya kupata elimu.
Some of them are archaic, they are very old. Tangu hii shule ifunguliwe 1967, some of them are as old as that time.
Na kila wakati mtoto wangu mimi nafurahia akitoka nyumbani akirudi nyumbani, kwa sababu choo yake ni mbaya sana. Hata saa yote ananiambia ako karibu kuanguka kwa choo.
Katika hafla ya kutoa shilingi milioni 3 kwa shule hizi, mwakilishi wa kike wa Murang'a Betty Maina ameeleza huzuni wake kuhusu ukosefu wa vyoo vya kisasa vinavyozingatia usafi katika shule nyingi, akiongeza kuwa hali hii inaweka wanafunzi katika hatari ya kupata magonjwa.
We cannot wait for the children to collapse or for the pupils to collapse in the toilets or in the washrooms or in the latrines, and then we come condemning. In fact, most of the toilets of most of the latrines in the schools surrounding should be condemned, and we are even welcoming the Ministry for Health through the State Department for Public Health. They need to come and see the toilets in most of these schools.
Mchango huu wa fedha kutoka kwa Rais William Ruto unafuatia malalamiko kutoka kwa wazazi wa shule hizo ambao walimuomba mwakilishi wa kike huyu kuwasaidia katika ujenzi wa vyoo vya kisasa.
If I do a comparison analysis with Kiharu constituency, the school infrastructure is way better and it has been done by CDF. So my urge is to tell the MP to pull up her socks. She needs to do a lot. The infrastructure is dilapidated. The schools look so archaic.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mamlaka ya barabara za mashinani KeRRA, Anthony Mwaura, amesisitiza umuhimu wa viongozi kuweka kipaumbele miundombinu ili kuhakikisha kuwa kuna usafi mzuri shuleni.
It's very embarrassing for us because we are supposed to be asking for other better things from the government, but we have agreed that we let us help the students so that they can have a better environment so that they can study hard and make a difference in their lives. So this country belongs to all of us. Let us be behind the head of state.
Viongozi wamehimizwa kuhakikisha kuwa wamezingatia ujenzi wa miradi inayoboresha usafi wa watoto wakiwa shuleni. Robert Gakure, runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.
Kutoka Murang'a sasa tuelekee